Independent, yani na yeye awe na kitu nje ambacho kinaingiza pesa ndani. Let's go. Najua mnajiuliza Loveness baada ya Dennis kuzungumza na simu, OT anamuuliza ulikuwa unaongea na nani? Naomba kunukuu, huyu ni mtu wa ndani ambaye atakuwa anatupatia taarifa zote kuhusu Kelvin, mwisho wa kunukuu. Maana yake huyo mtu wa ndani ni nani kama sio Chopeko? Kauli hiyo inathibitisha kuwa ni sahihi Chopeko alikuwa na mawasiliano ambayo Dennis anaiongea, ndiyo inathibitisha kuwa Chopeko. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunoleka ubongo kuhusu uwezekano wa Chopeko kukubali. Pili, Chopeko anaweza lakini kuna baadhi ya watu wakauliza, je, kuna uwezekano OT kidogo unaweza kuwa na mashiko fulani hivi mpango yote, naona OT anaweza kuja kuwa shushushu wa Kelvin ili kunusuru kampuni, au jela inamsubiri wakiwa na mzee Gamba huko, bila kusahau kiparangoto Dennis. Na je, kwa concept ya Loveness kuwa na uwezekano